Hatimaye China pamoja na India zinaelekea katika mwafaka hasa katika mgogoro wa mpaka wa muda mrefu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema jeshi la China na India kwa ufanisi wanatekeleza maazimio ya kutoweka wanajeshi katika eneo la mpaka la Ladakh kwenye mpaka usio rasmi kati ya nchi hizo mbili. Wanajeshi wa China na India wanatekeleza maazimio ambayo pande hizo mbili zilifikia kuhusu masuala yanayohusu eneo la mpaka ambayo yanaendelea vizuri kwa sasa. Mao aliambia mkutano mfupi alipoulizwa kuhusu mchakato wa kujiondoa katika mashariki ya Ladakh mwishoni mwa Oktoba. Waziri wa mambo ya nje wa India Vikram Misri alisema kwamba India na Uchina zilikubaliana juu ya mfumo wa doria kwenye mstari wa kuweka mipaka unaojulikana kama mstari wa udhibiti halisi katika eneo la mpaka la Ladakh. Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar pia alisema kuwa nchi hizo mbili zimekamilisha kuwaondoa wanajeshi katika eneo hilo. India na China ziliingia katika mizozo kadhaa juu ya kunyoosha ardhi kwenye mpaka wao wa maili 2200 haswa katika eneo la Himalaya la Ladakh ambalo linadaiwa kuwa kuna kipande cha Pakistan. India na Uchina zilipigana vita juu ya eneo hilo mnamo mwaka 1962 ikifuatia na milipuko mibaya mnamo mwaka 2021, lakini pia mwaka 2020. Nchi hizo mbili zilijadiliana hatua kwa hatua na namna ya kutatua mgogoro huo kati ya nchi mbili na kuwaondoa wanajeshi katika mstari halisi wa udhibiti. Nchi hizo mbili wanachama wa BRICS katika mkutano wa Kazan zilikubaliana namna ya kuimarisha ushirikiano ikiwa ni pamoja na kuondoa wanajeshi katika mpaka huo. Hata hivyo, mataifa hayo mawili yalikuwa na nyakati ngumu ambapo uhusiano wa India na Uchina ulianza kuharibika mwaka 2020, ambapo mwezi Juni mwaka huu 2020 wanajeshi 20 wa India na wanajeshi wanne wa China waliuawa katika mapigano ya mkono kwa mkono na marungu. Ilikuwa ni katika bonde la Galwan huko Ladakh katika mapigano ya kwanza mabaya karibu miaka 60. Vifo hivyo vilisababisha ghadhabu na maandamano ya mitaani nchini India na mvutano ulizidi kuongezeka kati ya nchi hizo mbili zenye silaha za nyuklia na wanachama wa BRICS ambazo pia zilizua wasiwasi wa kimataifa, huku Umoja wa Mataifa ukizingatia pande zote mbili kujizuia zaidi. New Delhi ilizuia uwekezaji katika China, ikapiga marufuku programu nyingi za simu za mkononi za China ikiwa ni pamoja na mtandao wa TikTok na kukataza safari za moja kwa moja za ndege. Idadi ya programu zilizopigwa marufuku za Kichina hatimaye iliongezeka hadi 321. Lakini Januari mwaka 2021 wanajeshi wa India na China walihusika katika kile ambacho jeshi la India lilieleza kama kukubaliana kidogo kwenye mpaka wao katika jimbo la kaskazini mashariki la India la Sikkim. Desemba mwaka 2022 mapigano madogo ya mpaka yalizuka tena katika sekta ya eneo la Tawang la jimbo la kaskazini mashariki la India la Arunachal Pradesh ambalo sehemu zake pia zinadaiwa na Uchina kuwa ni eneo lake. Beijing ilishutumu vikosi vya India kwa kuzuia doria ya kawaida, huku New Delhi ikisema wanajeshi wa China walivamia eneo la India na kujaribu kubadilisha hali ilivyo. Mwezi Agasti mwaka 2023, mwaka uliopita, Modi na Xi walikubaliana kuongeza juhudi za kujiondoa na kupunguza kasi walipokutana kando ya mkutano wa kilele wa BRICS ambao ulifanyika Johannesburg. Katika miaka 1960 mgogoro wa mpaka kati ya India na Uchina ndipo ulipoanza. Mgogoro huu ulihusisha eneo hilo la Ladakh ambalo kila mmoja alidai kuchukua hatua kadhaa katika eneo hilo la mpaka. Lakini kumbuka, katika eneo hilo pia Pakistan inadai ina kipande chake, lakini mgogoro mkubwa ulibaki kati ya India pamoja na Uchina. Hatimaye wakati huu mgogoro huo unaelekea ukingoni, na wakati huu wanajeshi wa China pamoja na wale wa India wameondolewa katika eneo hilo la mpaka, na doria za pamoja kati ya majeshi yote mawili huwa zinafanyika. Juhudi hizi zinafanyika wakati ambapo nchi zote zimekubaliana amani ndani ya BRICS na kwamba inatarajiwa hakutakuwepo mapigano tena baina ya wanajeshi wa China pamoja na India. Hata hivyo, wakati huu nchi hizo mbili zinaendelea na ushirikiano wa pamoja katika kila sekta na kila mmoja akiona kwamba kila upande una umuhimu, lakini pia inaelezwa kwamba jitihada zinazidi kuendelea katika kutatua mgogoro ambao unaendelea, lakini kubwa ni kuepuka mapigano baina ya mataifa yote mawili ambayo ni wanachama wa BRICS.
Katika mkutano wa Kazan uliofanyika Urusi mwaka huu, moja kati ya ajenda kuu ni wanachama wa BRICS kuto kuingia katika mgogoro, lakini pia endapo kuna migogoro mfano huu wa China na India unapaswa kutatuliwa haraka, na moja kati ya jambo muhimu ambalo limepangwa ni kuwaondoa wanajeshi, lakini pia kupeana taarifa hasa nyakati za kufanya doria katika eneo hilo la mpaka wa India pamoja na Uchina. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Damu Hussein.